بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الباب 39. قال رحمه الله: باب حق الجار والوصية به. Leo tunaanza mlango wa 39, anwani yake babu haqi aljari, mlango unaozungumzia haki za jirani, walwasiyati bihi, na wasia wa kumtendea mema jirani. Babu haqi aljari, mlango unaozungumzia haki za jirani, walwasiyati bihi, na maelekezo ya kumtendea khairi jirani. Qala Allahu ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wama malakat aymanukum ila akhir al aya. Sheikh ametaja aya moja pekee chini ya mlango huu au sehemu katika aya moja hiyo, maana pia hajaimaliza. Aya ipo katika Suratu Nisa aya ya 36. Tuifasiri aya hii kisha tuingie kwenye hadithi alizozitaja chini ya mlango. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Kwa hiyo agizo la kwanza ni tauhid na katazo la shirki. Wabilwalidaini ihsana, kisha wafanyieni wema wazazi wawili. If'al biwalidayka ma yahsunu fi'luhu, wafanyie wazazi wako mambo ambayo ni mazuri kufanyiwa. Wabidhil qurba, lakini vile vile wafanyieni wema watu wenu wa karibu, ndugu zenu. Waliyatama, wafanyieni wema mayatima. Walmasakini, wafanyieni wema pia maskini. Waljari dhil qurba, na wafanyieni wema vile vile majirani zenu mlo na ukaribu nao. Waljari dhil qurba, jirani wa karibu ni jirani lakini ana ukaribu na wewe nasaban. Waljari aljunubi, na wafanyieni wema majirani wa mbali, ni jirani yako katika nyumba lakini nasaba haipo karibu. Wasahibi biljambi, lakini vile vile wafanyieni wema masahibu zenu wa pembeni, rafiki wa pembeni. Asahibu biljambi wamefasiri ni yule unayesafiri naye au mkeo. Wasahibi biljambi, na rafiki wa pembeni, ima yule unayesafiri naye pamoja au yule unaishi naye ndani ya nyumba yako, naye pia unatakiwa umfanyie wema. Wabni sabili, na umfanyie wema vile vile mwananjia, mtu aliyekatikiwa na safari, kama anahitajia msaada na una uwezo basi msaidie ili aweze kukamilisha safari yake. Wama malakat aymanukum, na wafanyieni wema wale mliowamiliki kwa mikono yenu ya kulia, bimaana watumwa na vijakazi. Kwa hiyo aya hii inatuamrisha tuwe wakarimu, tuwe wema kwa watu wa aina mbalimbali, lakini vile vile wakiwemo majirani. Jirani ambaye mna mahusiano dinan wa nasaban, na jirani ambaye hamna mahusiano, si katika dini wala katika nasaba. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wamewagawa majirani katika aina tatu. Wanasema aina ya kwanza ni jirani yako ambaye dini yenu ni moja, lakini vile vile mna udugu, mnaishi karibu, ndio maana ya ujirani. Zaidi ya hapo, nyote ni Waislamu. Jambo la tatu, nyinyi ni ndugu. Inawezekana ni mtu na mjomba wake, mtu na shangazi yake.
Kwa hiyo jirani huyu haki zake ni nyingi zaidi. Jirani wa pili ni yule jirani ambaye mnahusiana zaidi ya ujirani, kinachoweka karibu ni dini. Yani ni jirani yako lakini vile vile ni Muislamu mwenzako. Huyu pia ana haki kwa mujibu wa levo yake. Jirani wa tatu ni yule ambaye ni jirani tu lakini dini zenu tofauti na nasaba zenu pia ni tofauti. Kwa hiyo hawa wote ni majirani, sema ni aina ya majirani, na kila mmoja ana haki nawe. Wa fil babi ya hadith, na katika mlango huu kuna hadithi. Hadithi ya kwanza, qala an ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. Al-Bukhari kwa nambari 614, al-Imam Muslim 2624. Hadithi hii ni maarufu sana. Inapokelewa na Abdullah ibn Umar na Aisha radhiyallahu anhuma qala, wamesema hawa wawili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ma zala Jibrilu yusini biljar, hakuacha kuendelea Jibril kunihusia kumtendea wema jirani. Yani katika wasia ambao bwana mtume alikuwa anaupokea salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam, tena kwa kujikariri, ni wasia wa kuishi vizuri na jirani. Kwa hiyo hata mtume mwenyewe alikuwa anahusiwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi na Jibril alayhi salatu wassalam aishi vizuri na majirani zake, na wasia huu hauishii kwake tu, ndio maana na yeye katusimulia ili na sisi tuishi kwa wema na majirani zetu. Mazala Jibril yusini biljar, hakuacha Jibril kuendelea kunihusia kuishi kwa wema na jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, jinsi alivyokuwa anakariri wasia mpaka nilidhania kwamba itafika wakati atamfanya jirani ni katika warithi wa jirani yake. Kama jirani harithi, labda awe na nasaba au sababu nyingine inayomfanya arithi, kati ya sababu tatu za kurithi ambazo ni nasaba, ndoa, kumwacha huru mtumwa. Lakini haya yote yanaonyesha kwamba haqul jari adhim, haki ya jirani ni kubwa mno, kwa kuwa Jibril alayhi salatu wassalam aliukariri wasia kumuhusia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuishi na jirani kwa namna iliyo njema. Kwa hiyo hadithi hii tunaona iko bayana kabisa ikituelekeza na kutuamrisha tuishi vizuri na majirani zetu. قال عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك، رواه مسلم، hadithi nambari 415. Hadithi zinazofuata ni kama vile sasa zinabainisha baadhi ya vipengele ama baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya yanahesabika kuwa ni sehemu katika kuishi vyema na jirani yako. Hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ya Aba Dharr, wakati anamuhusia Abu Dharr alimwambia, ewe Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan, utakapopika mchuzi, kwa maana mboga hiyo Idha tabakhta maraqatan, utakapopika mchuzi, fa akthir ma'aha, ongeza maji kidogo, wataahad jiranaka, na mjulie hali jirani yako kupitia mchuzi huo. Yani maana hadha alkalam, ujirani mara nyingine hata kwenye chakula, unapopika chakula fulani si vibaya kumpelekea zawadi jirani yako. Inawezekana ikawa ni zawadi, lakini wakati huo huo unampelekea, inawezekana akawa anahitajia. Na Bwana Mtume ametaja chakula kwa sababu mara nyingi chakula huwa hakina siri, Jirani yako wa karibu unapopika, asiposikia harakati za sufuria, inawezekana harufu pia ikahamia kwake. Kwa hiyo katika namna ya kuishi naye kwa wema, basi si vibaya mara moja moja Kama ni chakula au mchuzi, naye ukamwekea kwenye kibakuli ukamtumia, itakuwa umefanya jambo zuri na unazidi kuimarisha ukaribu kati yako na jirani yako. Idha tabakhta maraqatan, unapopika mboga mchuzi, faakthir ma'aha, ongeza maji ili upatikane ule ambao utampelekea jirani. Wataahad jiranaka, na mjulie jirani yako au msaidie jirani yako, mzuru jirani yako, umpelekee sehemu katika hiyo mboga au huo mchuzi au hicho chakula. Wa fi riwayatin lahu an Abi Dharr, na katika riwaya nyingine ya Abu Dharr vile vile, qala, anasema inna khalili awsani sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipenzi changu ambaye ni bwana mtume alayhi salatu wassalam alinihusia. Anasema Abu Dharr, kausiwa nini? Idha tabakhta maraqan faakthir ma'ahu, alimwambia unapopika mchuzi ongeza maji. Thumma anzur ahla baitin min jiranika, kisha watazame majirani zako. Fa asibhum minha bima'rufin, na wawape sehemu katika huo mchuzi kwa wema. Taban haina maana ujaze maji mpaka mchuzi uwe mumbu, kama umeungwa unakuwa chukuchuku, eh? Hapana, wastani na kitapatikana kile ambacho cha kumpa jirani. Faasibhum minha bima'rufin, wapelekee na wao sehemu katika huo mchuzi kwa wema. Hadithi hii inafanana na hadithi ya Abu Dharr. Hii ni riwaya tu tofauti kwenye baadhi ya maneno, lakini wasia ni ule ule. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري kwa nambari 1016 na Imamu Muslim kwa nambari 46. Wa fi riwayatin limuslimin la yadkhulu aljannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wal bawa'iq alghawail wa shurur. Hadithi hii ya Abu Huraira vile vile inatupa tahadhari nyingine na kutukemea tusiishi vibaya na majirani zetu. Anna Nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Abu Huraira anasema kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amesema, wallahi la yu'minu, wallahi atakuwa hajaamini. Akarudia tena hicho kiapo, wallahi la yu'minu, wallahi atakuwa hajaamini. Qila man ya Rasulallah, akaulizwa nani huyo ambaye atakuwa hajaamini ewe Mtume wa Allah? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqa, akasema yule ambaye jirani yake hana amani na vitimbi vyake, huyu itakuwa imani yake haijakamilika. Kama unaishi na jirani yako lakini hajui kesho mkiamka utamfanyia nini, akilala kuwaza wewe, akiamka akusema wewe. Na wako majirani wa sampuli hiyo, yani hadahumullah, hasikii raha kama hajamkera jirani yake kwa lolote, atamfanyia udhia wowote. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Jirani anaweza akafanya kitu hana nia ya kukuudhi, eh? Labda amehisi anafanya kitu kizuri, lakini wewe kikakukera. Inawezekana umekereka kwa bahati mbaya, lakini yuko jirani ambaye anakusudia, huyu ili nimtie adabu lazima nimfanyie kitu fulani, na kweli anakifanya. Inawezekana ni kero tu, yeye anaudhika kuwepo wewe pale, au sababu moja au nyingine, lakini iwe itakavyokuwa, Muislamu kumfanyia kero za namna hii jirani yake si kitu sahihi, bali kama anamfanyia kero inakwenda kugusa imani yake na kupunguza imani yake. Ndio maana Bwana Mtume akasema, wallahi la yu'minu, wallahi atakuwa hajaamini. Hata kama ameamini, imani yake bado haijakamilika, kwa sababu ili imani ikamilike ni pamoja na jirani yako kuishi nawe kwa amani. Ndio maana imekuja katika riwaya ya Imamu Muslim, la yadkhulul janna, kwa lugha kali kidogo, hataingia peponi. La yadkhulul janna, hataingia peponi man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, yoyote ambaye jirani yake hana amani na vitimbi vyake, huyo hataingia peponi. Yani mpaka imefikia wakati jirani inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kunyimwa pepo, pale ambapo atakuwa anamkera jirani yake, anamfanyia vitimbi jirani yake. Qala wa anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya nisaa almuslimat, La tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin, muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kwa nambari 617 na Imam Muslim 1030. Wa anhu ay wa an Abi Huraira, hadithi hii vile vile inasimuliwa na Abu Huraira. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ya nisa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun li jaratiha, jirani asidharau kumwangalia kumsaidia jirani wake, walau firsana shatin, walau kwa supu ya makongoro. Firsana shatin. Waqad taqaddama hadha alhadith fi ba'd alabwab. Hapa Bwana Mtume anasema na wanawake moja kwa moja, kwa kuwa mara nyingi ndio wenye vitengo vya jikoni huko. Ijapokuwa hadithi iliyotangulia tuliona alimpa wasia Abu Dharrin, kampa wasia kwa niaba yetu. Ikiwa wewe ni muhuni pia bado unaishi geto, imetokea umekarangiza, si vibaya ukamjulia hali jirani yako, Kwa jirani leo kidogo kuna kajodari hapa nimekapika kametoka vizuri, basi angalau na wewe tia mkono. Lakini hadithi hii Bwana Mtume amewaelekezea mazungumzo wanawake, kwa kuwa mara nyingi wao ndio wanakuwa kwenye maeneo hayo ya kuandaa chakula. Ya nisa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun li jaratiha, jirani asidharau kumfanyia wema jirani yake, walau firsana shatin, walau kwa kumpelekea kwato, miguu, makongoro, na mara nyingi inakuwa tayari yameshapikwa. Lakini hili tulielewe linavyotakiwa kueleweka. Sawa sawa. Bwana Mtume kataja kitu ambacho kinaonekana ni kitu duni mara nyingi. Ukichukua labda kwenye mbuzi au kwenye ng'ombe, yani miguu ni vitu vya mwisho mwisho kwenye baadhi ya jamii. Inawezekana watu wengine kwao ni muhimu sana, lakini maana ya haya maneno, inawezekana wewe uwezo wako ni dhaifu, haya makongoro kwako ndio nyama ghali. Kwa hiyo hata unapopika kama ni supu au nini, unaweza pia kumpa jirani yako. Bimaana ule uwezo wako usiudharau. Chochote ambacho kiko kwenye uwezo wako umejiandalia wewe mwenyewe, usiogope kumsaidia jirani yako. Lakini pia upande wa pili, jirani naye hatakiwi kuwa na kibri. Kama jirani yako hali yake ni taabani, imetokea siku hiyo kapika mchicha akakuletea kibakuli cha mchicha, usikimwage kwamba mimi wakuletewa mchicha. Ndio uwezo wa jirani. Pokea, na tunaamini kakileta kwa roho kunjufu, kitumie. Na kama huwezi kukitumia, basi tafuta yule ambaye atakitumia, lakini kipokee. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema, lau nitaalikwa sehemu ambayo kumeandaliwa supu ya makongoro, basi na mimi nitaitikia wito huo na nitakwenda kushiriki. Lakini upande wa pili, kama uwezo wako uko juu zaidi, unakula vizuri, basi jirani yako pia mpelekee hivyo vizuri. Usimpelekee makombo au usimpelekee kile ambacho hata wewe mwenyewe huwezi kukitumia. Kwa hiyo ili tuelewe vizuri kipengele hiki, ni lazima turudi kwenye mlango wa nyuma, babul infaq. Nafikiri ulikuwa mlango wa 36, babul infaqi mimma tuhibbu wa min aljayidi. Wakati unatoa, toa kizuri, lakini pia unachokipenda. Kwa hiyo kutajwa miguu hapa kama ni ya mbuzi au ya ng'ombe haina maana unaimpa umpe kitu duni, lakini maana yake ni kwamba hata kama uwezo wako unaishia hapo, unapopika supu ya makongoro, basi kama kuna uwezo wa kumjaalia kidogo jirani, mjaalie. Kama utakuwa na kikubwa kizuri zaidi, basi utampa hicho kizuri na hicho kikubwa, bimaana sehemu katika kile ambacho utaandaa. Qala wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yamna' jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi thumma yaqulu Abu Huraira ma li arakum anha mu'ridin wallahi la armiyannakum biha au la armiyanna biha baina aktafikum, muttafaqun alayhi. وروي خشبه بالإضافة والجمع، وروي خشبة بالتنوين على الإفراد. وقوله ما لي أراكم عنها معرضين يعني عن هذه السنة. حديث يعني بكاء الإمام البخاري Kwa nambari 2463 na Imamu Muslim kwa nambari 1609. Anaendelea kusimulia hadithi hizi bado ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa bwana mtume amesema alayhi salatu wassalam, la yamna jarun jarahu, jirani asimzuie jirani yake, an yaghriza khashabatan fi jidarihi, kuweka mbao kwenye ukuta wake, kulaza mbao kwenye ukuta wake. Yani maana ya maneno, yani tujalie ukuta huu kwa mfano ndio ukuta wa jirani yetu kama ilivyo, halafu sisi tunataka kujenga, tunataka kupaua, lakini kuna mbao zitakwenda kugusa kwenye ule ukuta, ina maana mpaka bati itafika. Labda huku sisi tungekuwa hatuna ukuta, tunataka kuunganisha na ukuta ule, kwamba tayari jirani kashaweka ukuta ya nini sisi ukuta, ngoja tuendelee tu kupaua. Kwa ina maana kuna mbao zetu zitalala pale na bati pia itapita kwa juu, na inawezekana maji yakawa yanachirizika kwake, au inawezekana hayachiriziki. Mfano mbao zimelala kule lakini zinamwaga upande wa huku. Kwa hiyo kwa kuwa nyinyi ni majirani, kuna baadhi ya vitu lazima msameheane, kuna baadhi ya vitu lazima msaidiane, mfano wa vitu hivi. Kwa hiyo anasema alayhi salatu wassalam, la yamna jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi, jirani asimzuie jirani yake kulaza mbao juu ya ukuta wake kwa namna hiyo ambayo tumeieleza. Wanasema zaidi ya kuwa umemsaidia, lakini wewe pia utakuwa umejisaidia, kwa sababu utauhami ukuta wako na kunyonya maji kwa muda mrefu, alafu baadaye kuja kuathirika, hasa kipindi kile ambacho kuta zilikuwa ni za tope, tofauti na hivi sasa. Inawezekana majenzi yametofautiana, lakini haki hii kwa majirani bado inatakiwa shar'an. Huu ni mfano, lakini maana yake ni kwamba inawezekana jirani anataka kufanya jambo na ili likamilike, kuna sehemu katika vitu vyako kitaathirika, lakini sio athari kubwa. Mfano wa athari hii, basi huna haki ya kumzuia jirani shar'an, yani kisheria hutakiwi kumzuia jirani. Ndio maana akasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira akasema, mali arakum anha mu'ridin, mbona naona kama vile sunna hii mmeipa mgongo. Wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, wallahi mtu akikataa jirani yake kuweka mbao juu ya ukuta wake, hizo mbao tutaziweka juu ya mabega yake. Na taban wakati huo Abu Huraira alikuwa ni kiongozi wa mji wa Madina. Wakati anayasema haya maneno alikuwa ni kiongozi wa mji wa Madina. Kwa maana kisheria ni jambo ambalo jirani akikataa analazimishwa. Yani kwa mfano, mnapakana wewe na huyu amejenga yeye ukuta hapo tayari ni fensi yake, ina maana wewe automatic huku utatumia huu ukuta kama fensi yako. Kwa hiyo inawezekana kama kuupiga plasta ukaupiga plasta, jirani hatakiwi kukataa kwa sababu huja uathiri, umezidi kuimarisha. Au inawezekana jirani akasema hapana, usitumie ukuta wangu, na wewe kwenye fensi jenga ukuta wako. Yani aanzaje kuzuia kwa sababu na yeye tayari ameshajenga. Lakini kama atalazimisha kwamba hapana, na wewe jenga wako, inawezekana mamlaka zikamwambia unatosha huu ukuta wako, umeshajenga, yeye atajenga sehemu ambayo iko wazi, kwa kuwa nyinyi ni majirani na mna haki ya kusaidiana. Kwa hiyo maana yake kwa mukhtasari ni lolote ambalo ni milki yako, lakini jirani yako anataka kufanya kitu ambapo jambo lako litakwenda kuguswa bila ya kuharibiwa, wanasema kwa huo jirani huna haki ya kumkatalia madamu tu hakuharibii kitu chako. Hii ni kuonyesha kwamba haki kati ya jirani na jirani yake ni kubwa sana, mpaka inaweza kufikia baadhi ya vitu jirani akikataa kuachia, basi sheria inakuja kumlazimisha kwamba hapa lazima uachie. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Muttafaqun alayhi, bima'na rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam al-Bukhari kwa nambari 6440 au 75, Imamu Muslim kwa nambari 47. Anayesimulia hadithi bado ni Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Katika alama za kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho ni pamoja na kuto kumuudhi jirani. La kwanza hilo, na ndilo lenye mnasaba na mlango huu. Kinyume chake ni kwamba anayemuudhi jirani hamwamini Allah na haiamini siku ya mwisho. Ndio maana akawa jasiri wa kumuudhi jirani yake, na kama imani hiyo anayo basi itakuwa imelega lega. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, jengine amkirimu mgeni wake. Na mgeni ni siku tatu, Falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyaskut, azungumze maneno ya khairi au anyamaze. Bimaana achunge ulimi wake, anapotaka kusema aseme lililo na khairi, ima katika dini yake au dunia yake, na kama hana hilo basi anyamaze, lianna sukuta salama, kwa sababu kunyamaza ni amani. قال وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. Hadithi anayepokea Imamu Muslim kwa lafdhi hii, na sehemu katika hii hadithi vile vile anayepokea Imamu al-Bukhari. Taban hii haiachani na hadithi iliyotangulia isipokuwa kwenye maneno machache. Abu Shuraih Al-Khuzai radhiyallahu anhu ndiye anayesimulia hadithi hii, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote atakayekuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kuwa ipo na watu watakuja kuhesabiwa, aliyotenda mema alipwe wema, alitenda mabaya alipwe kwa ubaya wake, falyuhsin ila jarihi, amfanyie ihsani jirani yake. Falyuhsin ila jarihi, amfanyie ihsan, amfanyie wema jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuliko bakia kuna fanana kabisa hata katika maneno, na yoyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu wake mgeni. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, azungumze maneno mazuri au anyamaze. Taban watu wanatofautiana katika kuwakirimu wageni, lakini iwe itakavyokuwa, kumkirimu mgeni haina maana kufanya zaidi ya kile unachokiweza. Sawa sawa. Unakuta mara nyingi kuna baadhi ya watu wakitembelewa na wageni, basi yuko tayari hata kukopa, aingie gharama ambazo baada ya mgeni kuondoka hata namna ya kulipa inakuwa changamoto. Taban kama uwezo wako unakuruhusu hata kubadilisha baadhi ya vyakula kwa ajili ya mgeni ni kheri, lakini usiingie katika gharama ambazo baadaye utakosa namna ya kulipa madeni ambayo umeingia kwa sababu ya mgeni. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kufanya jambo fulani, fanya kile ambacho una uwezo nacho. Na ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mgeni anapokuja inakuwa ni kheri, ni furaha. Yani mgeni haji ili akutie hasara au akuumize wewe mwenyeji wake. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi qala ila aqrabihima minki baba, rawahu al-Bukhari kwa nambari 2259. Bi Aisha radhiyallahu anha anapokea hadithi muhimu hapa, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia mtume, ewe mtume wa Allah, inna li jaraini, mimi nina majirani wawili. Swali muhimu hili. Fa ila ayyihima uhdi, na uwezo wangu ni kumpa zawadi mmoja tu, siwawezi wote wawili. Ni yupi hasa kati ya hao wawili nimzawadie? Qala ila aqrabihima minki baban, anza na yule ambaye mlangowe uko karibu na mlangowo. Ila aqrabihima minki baban, anza na yule ambaye mlango wake uko karibu na mlango wako. Kwa maana kuna majirani wawili, wa kwanza yuko hapa, wa pili yuko mbele yake.
Una zawadi ambayo inamtosha jirani mmoja, unaanza na huyu wa karibu. Tumeelewana? Sababu majirani zimekuja baadhi ya athari kwamba ni nyumba 40 kila upande, ijapokuwa hazijulikani hizi habari ni sahihi au sio sahihi. Nyumba 40 kila upande, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Na nyumba 40 yani inawezekana ni mji mzima watakuwa majirani zako. Lakini taban yule ambaye yuko karibu zaidi na wewe ndio ana haki kubwa zaidi na wewe, kwa jibu hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba kuna majirani wawili na nina zawadi inamtosha mmoja, nimpe nani? Bwana Mtume akamwambia anza na yule wa karibu yako zaidi. Kwa hiyo hata kama itasihi kwamba ujirani ni nyumba 40, lakini hawa waliopo karibu na wewe zaidi ndio wana haki kubwa zaidi na wewe. Alhadithu al-akhir fi al-bab, mlango unamaliziwa na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه وخير الجيران عند الله تعالى خيرهم لجاره رواه الترمذي وقال حديث حسن. Imepokewa na Imam Tirmidhi kwa nambari 1945. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia kwa kusema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, khairul ashabi inda Allahi, sahiba bora mbele ya Allah, rafiki aliye bora mbele ya Allah, khairuhum li sahibihi, ni yule aliyemwema kwa rafikie. Khairul ashabi inda Allahi, rafiki aliye bora mbele ya Allah, khairuhum li sahibihi, ni yule aliyemwema kwa rafiki yake. Bimaana unaposuhubiana na mtu basi suhubiana naye kwa wema. Na huku kusuhubiana na mtu inawezekana akawa ni rafiki wa kawaida, inawezekana akawa ni ndugu, inawezekana akawa ni mke, inawezekana pia akawa ni watoto. Hawa ni watu unaosuhubiana nao na kuwa nao karibu, kwa hiyo unatakiwa uishi nao kwa wema. Wa khairul jirani, na jirani aliye bora inda Allahi, mbele ya Allah Taala, khairuhum lijarihi, ni yule aliyemwema kwa jirani yake. Bimaana jirani anaishi na jirani wake kwa wema, kwa namna nzuri, basi huyu naye pia ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi zimemalizika, lakini zote kama tulivyoona zimeelekeza jinsi gani Muislamu unatakiwa uishi na jirani yako awe atakavyokuwa, madamu ni jirani, hata kama si dini yako, bado kuna sehemu katika wema unatakiwa umfanyie. Lakini akiwa jirani yako ni Muislamu mwenzako, nafasi yake inakuwa kubwa zaidi. Anapokuwa ni jirani yako Muislamu mwenzako, lakini ndugu yako katika nasaba, huyu haki yake inakuwa kubwa zaidi kuliko hawa wawili waliotangulia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika khairi, atufanyie sahali kuyatekeleza maamrisho yake na kuyaacha makatazo yake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Majlis inayokuja tunaanza mlango wa 40 insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.